Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunazileta salamu zetu kwenu ambao mnaotusikia katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Bwana Yesu awabariki, Bwana Yesu awajalie majaliwa yake mema kwa maisha yenu. Bwana Yesu atusaidie na kutulinda sote na kutuepusha na maovu. Leo Bwana ametuazima tena pumzi yake, tunamshukuru kwa maana hatukutoa ushuru wowote kwa ajili ya pumzi ambayo tunayoipumua. Ndio maana tunamrudishia Mungu utukufu na heshima na sifa zote zimwendee yeye. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametupatia neno lake, ametupatia ujumbe huu ili tuweze kuuchangia pamoja na watakatifu kwa kuweza kulitahadharisha kanisa, kwa kuweza kuwatahadharisha wampendao Mungu, kwa kuweza kuwatahadharisha wale ambao watakuwa tayari kulipokea neno la Bwana na kuweza kujiangalia maishani mwao, waone ni wapi Bwana anataka turekebishe mambo ya maisha yetu. Amen. Nalo neno ambalo Roho wa Bwana amenifunulia ni hili. Ndipo katika hali ya mafunuo Bwana akanifunulia jambo hili. Ndipo akanionyesha katika mafunuo haya, akanifunulia hili jambo. Nikaona mtu mume na mtu mke, nikaona wako katika hali ya nafsi. Nafsi ya mtu mume na mtu mke inahangaika kwenye giza kubwa nene nzito, inahangaika zikikimbizana hizi nafsi za hawa watu wawili. Ndipo walikimbizana kwa muda wa kutosha, kwa muda mrefu sana walikuwa wakikimbizana, hawapumziki, hawatulii, wanahangaika. Hizi nafsi za hawa watu wawili zilikuwa katika hali ya utata mzito mkubwa sana. Alafu ndipo Roho wa Bwana aliponifunulia utafsiri wa na kunitafsiria jambo hilo. Akaniambia, je, umeelewa jambo hili? Nikasema, Bwana wangu, sikuelewa jambo hili la maanisha nini, kwa sababu ninaona ni kama vile ni jambo ambalo ni tatanishi sana, ni jambo ambalo ni la utata mgumu sana, mkubwa zaidi mno mno, kama unajua ugumu mkubwa. Ndio nafasi ndipo nikaona kwa nafasi ambayo hizi nafsi mbili zilikuwa zikikimbizana na kutatanisha zaidi, ilikuwa ni nafasi ambayo iko kama vile ni nafasi ya giza nene, giza kubwa sana, ni kama vile ulimwengu mwingine usiokuwa wa kawaida, haikukuwa kama huu ulimwengu wa wanadamu. Ndipo Roho wa Bwana akanipatia ufafanuzi na utafsiri ya kwamba hawa watu walipokuwa hai, huyu mwanamume alichukua maagano na nguvu za giza. Sasa ndiyo maana hata kama alipokufa, panapita muda wa kutosha amekufa, lakini nafsi yake haitulii, inahangaika kila mara. Alafu mkewe naye vivyo hivyo, wanakimbizana, wanahangaika mahangaiko yale ambayo hayaelezeki jamani. Hata mimi siwezi weza kuyaeleza na kuyapambanua mahangaiko ambayo niliona hizo nafsi zikiwa zinahangaika. Ndipo Roho wa Bwana akanifunulia na kuniambia, unaona hawa ni watu wawili ambao walikuwa mume na mke. Alafu huyu mume alienda kuchukua maagano, akaingia maagano na miungu, akaingia maagano na shetani. Alafu sasa huku kuhangaika ambako hizi nafsi zinahangaika, maana alikufa katika hilo hilo agano la kipepo na mkewe vivyo hivyo. Alafu tazama watoto wao, agano aliloliagana na miungu linawatesa jamaa lake, linawatesa watoto wake, linawatesa waliotoka viunoni mwa huyu mwanamume. Hili agano alilolichukua alikufa bila kulivunja. Ndiyo maana unaona kizazi chake kinateseka na hili pepo ambalo limewakabili katika hili jamaa. Ndipo nikaona Roho wa Bwana kanifunulia kwamba tazama, jamaa lake ni watu wanafanya mitala ya ajabu ajabu mno, ni watu wanapenda kuoa ajabu ajabu sana, ni kama vile wamelaaniwa kuoa wanawake wengi, na kama ni mabinti vivyo hivyo, wanaolewa, wanatoka, wanaolewa kiolela, umalaya hovyo. Alafu nilisikia kama vile ninashangaa na kutishwa na jambo hilo. Alafu Roho wa Bwana ndipo aliponipambanulia kwamba huyu baba aliingia maagano, na hayo maagano ndiyo yanaminya familia yake, na hayo maagano aliyoingia huyu baba ndiyo yanatesa uzao wake, ndiyo inatesa watoto wake, hata kwa wajukuu na vitukuu. Fikiria mwana wa Mungu, agano ambalo aliingia baba yako likufanye wewe na watoto wako wahangaike, na nyinyi hamkukuwepo wakati huyu mzazi alienda kukamata au kuingia hayo maagano. Bwana Yesu atulinde wapendwa. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Tuache Yesu atutawale, tusitawaliwe na maagano ya kutoka kwa wazazi na mababu. Ndipo Roho wa Bwana alinifungua macho na kunionyesha namna hawa watu wanahangaika tangu walikufa mpaka sasa, nafsi zao zinahangaika ajabu mno mno, ajabu ambayo mimi mwanadamu siwezi kuieleza. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atuhurumie wapendwa. Ikiwa wewe mwanamke au mwanamume ulienda maagano, uliingia maagano na miungu, jua familia yako unaiteketeza wewe mwenyewe kabisa. Hata kama uliingia maagano kwa manufaa yako, lakini ujue hautaishia kwako wewe mwenyewe, na kizazi chako kitafuatiwa na hayo maagano. Maana shetani hapani kia bure. Unaweza kuona kama vile ni mizaha mizaha, lakini shetani yeye anajua anachokimaanisha. Kumbe wewe unayenisikia, usiwe mwepesi kuchukua au kuingia maagano. Usije ukatesa jamaa lako, usije ukaitesa familia yako, usije ukatesa watoto ambao ni wa innocent, usije ukatesa kizazi chako. Mungu wetu atusaidie sana, na Mungu atutie nguvu wapendwa, maana hakika ni jambo gumu sana kuona mtu anaweza kuishi hajui babaye kaingia maagano na nguvu za giza. Alafu ukiona mambo hayakuendekei katika maisha yote, ni kama vile unafuatwa na mikosi mikosi mikosi, hujui ujifiche wapi, hujui uende wapi. Usikimbilie kwamba uende kusafishwa na hayo maji ya wanabii. Usikimbilie kwa waganga eti watakusafisha, maana hakuna pepo anayepinga pepo mwingine. Ninalokusihi wewe, kama unaona kwa maisha yako kuko kitu ambacho kinawafuata kwa jamaa lenu ambacho hakitibiki, hakigangiki, kimbilia kwa Bwana Yesu. Kimbilia katika mikono iliyo sahihi ya Bwana Yesu ili aweze kukusaidia, ili aweze kutufungua makamba zinazofunga mafamilia nyingi. Ndipo Roho wa Bwana aliendelea na kunijulisha kwamba huyu mzee, huyu mzazi, huyu mwanaume aliingia maagano alipokuwa kingali hai, akatumika na miungu, akatumikisha miungu, lakini alikuwa anajificha. Lakini alienda maagano, hakuwaambia watoto. Lakini angalia sasa, watoto wake wanasubiri ule uchungu kutoka kwa mzazi wao. Watoto wake wamekuwa wakubwa, nao wamekuwa na wajukuu na wajukuuza. Lakini angalia, cheki hapa, Roho wa Bwana kanionyesha, kanifunulia. Cheki hawa walioachwa na huyu baba, wameshazaa na kuzaana, lakini hili pepo linafuata kizazi kwa kizazi, linafuata watoto wake na wajukuu wake na wajukuuza. Lakini hii yote ikiwa kama inaandama hiki kizazi au hii familia, ni maagano baba yao au babu yao aliingia, akaingia mikataba, akaingia maagano na nguvu za giza na miungu. Sasa Pale zamani watu hawakukuwa wanajua kwamba huyu alitoa nini sacrifice, huyu iko natumia nguvu za giza. Kwa leo ndo watu wanajua huyu amejiunga na Freemason, huyu anatoa kafara za ki Freemason, wala wale wengine wa sataniste ambao mimi siwajui majina zao mamoja, wanasema wa Illuminati, wa Freemason kama vile. Lakini hapo mbele kumbe vilikuwepo. Lakini hapa sasa kwa huu ulimwengu wa sasa, kwa hizi nyakati hizi, ndo sasa wamewavumbua, wamejivumbua wenyewe na kusema majina zao hadharani. Lakini zamani walikuwa wakitumika kwa chini chini, kwa kisirisiri. Lakini yule ambaye ameenda kujiunga nao, yeye anajua kwamba yuko na mikataba na hao watu wa giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu Roho wa Bwana aliponifunulia jambo hilo, nilisikia naumia. Niliumia zaidi kuona mtu akifa tunajua kwamba anapumzika, kumbe mtu anaenda kuhangaika yale mahangaiko, sijui kama vile mtu anaweza kutembea mumoshi mwaka mzima au siku nzima. Unaona gisa anakuwaga anafanya sura hivi, anaikunja, hana pa kupumzikia, hana pa kuweka uso, hana pa kutulia, hana pa kuweka macho wala pua, basi apumzike. Ndo mateso niliona huyo mtu yuko ndani, anakimbia, anakimbia, anakimbia bila mwisho, anahangaika, anahangaika, yani ni kama vile amezingirwa na moshi mkubwa mzito, mpaka mimi mwanadamu siwezi kuweza kueleza. Kwa sababu mtu akiingia kwenye moshi huwa anapumua, anatoa hata chafya, anaweza kwenda hata nje, anakimbilia nje, anapata nafuu. Lakini wao hawakukuwa hata na nafasi ya kupumulia. Jamani, Mungu wetu atusamehe na Mungu atuhurumie, atusaidie ili kwamba tusiingize maagano ya kuja kutesa familia, na baada ya kufa ujua hayo maagano uliyoingia bila kutengeneza na Mungu vilivyo, utahangaika kama vile nilivyoona hawa watu walikuwa wakihangaika na kuteseka, mpaka mtu anaweza kusema hawa basi si wangelipotea basi ili wasihangaike na, lakini hakuna cha kupumzika, hakuna cha kupotea, hakuna, yani ni mateso juu ya mateso ambayo hayaelezeki. Mtu anaweza kusema anateseka kwa ulimwengu na magonjwa na nini, lakini kuna wakati unasikia kanafuu. Wao hawakukuwa na nafuu yoyote ile. Ndipo Roho wa Bwana alinifunulia, tazama kizazi chake namna kinahangaishwa na hili pepo la poligami. Tazama kizazi chake hiki namna kinateswa na ukahaba na umalaya. Huyu aliingia maagano, huyu mzazi wao aliingia maagano. Ndipo sasa yale mateso yanahamia wapi? Kwa kizazi chake, kwa watoto wake. Acha sasa tusome neno la Mungu kwa ajili ya kuweza kuweka mambo wazi na kuweza kuona namna Biblia nayo inatuambia kwamba tujue kwamba maagano yanaheshimika pande zote, kwa upande wa Mungu, kwa upande wa kigiza, maagano yanaheshimiwa, maagano yanafuatana. Nikwambie, usije ukajidanganya ukafanya kosa la kuingia maagano mabaya ukijua kwamba itakuishia wewe mwenyewe, itafuata na kizazi chako. Kumbe tuwe makini sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe ukikuta kuna lipepo ambalo limevamia jamaa lako au ukoo wenu, usikae kitako, usikae hivyo. Pigana, pambana katika maombi na kujitakasa na kujitenga na kumwambia Mungu awatenganishe na hizo maagano ambazo wazazi au mababu walioingia, yasiwatese na kuwaminya katika familia. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha, tuangalie neno la Mungu katika Mwanzo sura 17 mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema, Mwanzo sura 17 mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema likituambia, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Amen. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Shetani ni kopiste. Shetani anaigiza neno la Mungu.
Shetani anaigiza mambo ya Mungu. Shetani anakopi mambo ya Mungu. Wapendwa, tuwe macho. Tuwe macho kwa kuweza kukikomboa kizazi chetu. Shetani hana lake, anakopi original ya Mungu. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba eti agano langu nitalifanya imara katika kati ya mimi na wewe na uzao wako. Hapo shetani naye anakopi. Wewe unayeingia maagano na shetani, ujue kwamba litasimamishwa hilo agano la kigiza la kipepo mpaka kwa wazao wako. Na baadaye utakapoondoka wewe ukifariki, yale maagano uliyochukua kwa nguvu za giza yatabaki ya kuwatesa na kuwaminya wale ambao waliozaliwa na wewe waliobaki. Bwana Yesu tusaidie sana. Shetani wapendwa, anaiga maneno ya Mungu, naye anataka sasa watu wamuabudu, watu wafanye maagano naye ili kwamba amiliki ile familia. Taona watu ni walevi, ni walevi, wamefungwa na pepo ya ulevi. Wao unawazia ni kawaida, kumbe mzazi akaingia maagano akasema sasa sembole ambayo tutaiweka kwa familia yako, julisho la kutujulisha kwamba hawa ni wetu, hawa ni wa shetani. Watakuwa wanaroga mpaka hawatibiki. Yaani kuna watu wanaroga, asipogusa madawa na mitishamba nasikia ni kama vile roho inadunda. Hata kama anaweza kwenda kanisani au awe na dhehebu lake, lakini kale karoho kakupenda tu mitishamba mitishamba kama ndani yake. Kumbe mzazi kaingia agano, akasema watoto wa kiuno chake watakaozaliwa naye watakuwa wanagusa mitishamba, au watakuwa walevi, au watakuwa makahaba, au watakuwa wezi. Yaani anasakrifia kile kizazi chake kwa shetani. Wapendwa, tuwe macho. Neno la Mungu limetuambia wazi ya kwamba agano langu, naye shetani anafanya maagano na wale wanaotoa makafara kwake, akijua kwamba hili neno liko kwenye Biblia kwamba Mungu huagana na watu wake na kufanyaje, na kuagana na yule mtu aliyeagana naye na kuleta yale maagano yanayoenda sambamba na kizazi chake. Shetani naye anakopi, anafanya vile vile, yule mtu waliagana naye anafuatilia na kizazi chake watakaozaliwa na yeye, wanatembea katika zile laana, katika yale maagano ya kigiza ya kipepo. Alafu na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Shetani naye anaiga haya haya, anafanya maagano na mtu, lakini yale maagano hayakomi, yanakomeshwa ni kwa damu ya Yesu, ukijisakrifia kwa Yesu. Lakini bila kujisakrifia kwa Yesu, na kuambia kizazi chako kitahangaika mpaka hata wawe na madini. Unakutana wanaoa ni wana pepo la uzinzi uzinzi, ni wana pepo la kupendapenda ushirikina, ni wana pepo la kupendapenda kulewa, ni wana pepo la yani la usutwa usutwa, kuzungumza zungumza, kunena nena uongo. Hata ana dini lake nzuri, ni mtu wa kugusagusa tumitishamba, ni mtu wa kutetana tetana, ni mtu wa kufitiniana fitiana, anafitini watu bila sababu, anafitini mpaka unasema huyu ndugu hii roho alitoa wapi? Kumbe kanuiwa na nguvu za giza kutoka ile sacrifice ambayo mzazi wake akaingia maagano. Kumbe wewe unayenisikia, ikiwa kama kuna kitu kinakuminya maishani mwako au kuna kitu kinawatatiza kwenye familia yako, simama kwa neno la Mungu ukavunja hiyo mikataba ambayo wazazi walioifanya kwa familia. Ukiona mna mkumbo ambao unawakumba kwa familia, aidha kuoa, kuolewa olewa, kufanya usharati usharati, kuiba iba, yani kutokurizika, kudanganya danganya na mambo kadha wa kadha. Watu ni walevi, hawajitambui. Jua hayo ni maagano ambayo yawezekana mzazi wako wa kike wala wa kiume aliingia. Kumbe wewe kama umeokoka, usibaki ukifungwa hiyo makamba. Zinawafunga watu wengi hizo makamba za kutoka maagano ya wazazi walioingia kwa nguvu za giza bila nyinyi kujua. Simama kwa damu ya Yesu upate kumuomba Yesu akate hizo kamba Awafunike kwa nguvu ya damu ya Yesu ili mpate kupona na kuokolewa. Baba, katika jina la Yesu nimefikisha ujumbe huu kwa watu wako. Ninakusihi Baba, ukawatembelee hawa watu wako ambao unawaona wakisumbuliwa na kuteswa na nguvu za giza, kamba za giza ambazo zimewafunga watu wako kiroho na kimwili. Bwana Yesu, ukawafikie wapendwa hawa, uweze kuwafungua kila vinyago vinavyowakalia, kila nguvu za giza zinazowakalia, kila mikataba ambayo shetani aliyoingiza kwa familia zao, kila mikuri, kila pepo wachafu, kila hewa zote za giza ambazo zimeikalia vizazi vingi. Watu wengi wamefungwa na yale maagano ambayo wazazi wao na mababu zao walioyafanya kwa nguvu za giza, kwa mambo ya ushirikina. Yesu, watembelee ukawafikie watu hawa, uweze Baba kuwatembelea, uweze kuwafungua hizo kamba zinazowafunga, uweze kufungua uzazi, kizazi chao, uweze kufungua kila kizazi kilichofungwa kwa nguvu za mikataba ya kigiza. Ninaangusha na kubomoa nguvu za giza, nyavu za kuzimu zivunjike, mipango yote ya kuzimu iangamie, mipango yote ya Lusifa shetani muhalifu ishindwe na kuangamizwa, ishindwe na kubomolewa, iteketezwe kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Ona huyu baba, ona huyu mama, ona huyu kijana, ona huyu mtoto, usimwache aangamie katika vifungo vya mikataba ambavyo wazazi wake waliingia maagano. Jehova, ninatuma moto wako ukavunje maagano ya kipepo, ukavunje maagano ya kipepo, ukavunje maagano ya shetani kwa familia hiyo, ukavunje maagano ya kishetani ambayo hawa watu waliingiza kwa watoto wao, ukavunje kila maagano yoyote ambayo waliweza kuyaingiza kwenye familia zao. Watu wako Baba wanateswa, wanafungwa na vingi kutoka kwa shetani bila kujua, lakini ninatuma moto wako ukawafungue walio wengi. Ninakusihi Mwokozi, nakusihi Mesia, ukawafungue walio wengi kwa siku ya leo, wafungue walio wengi waliotekwa na nguvu za giza za kila namna, waliotekwa kwa nguvu za giza na kufanywa matasa. Kuna wengine ambao walipana vizazi vyao ili watoto wao wakiwa wanaolewa na kuoa wasipate watoto. Kuna wengine walitolewa huko kwa shetani, walitoa kwa maagano kwamba wao na watoto wao wabaki kwenye vifungo vya kila namna. Baba, natuma moto ufungue hivyo vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maagano hayo yakatike, damu ya Yesu ikatawale na kumiminika na kuweza Baba kumiliki na kutawala jamaa za watakatifu wako, jamaa zote zilizoingia maagano. Yesu, natuma moto wako, natuma moto wako kuchoma na kuteketeza kila maagano ya kipepo kwa familia zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maagano ya kipepo yavunjwe, yachomwe, yaangamizwe, yaangushwe pande zote nne za ulimwengu katika jina la Yesu. Tembelea watu wako Baba, gusa watu wako, gusa watu wako, fungua watu wako, fungua familia hizi ambazo zimeingia maagano Baba, ambazo ziliingizwa kwenye maagano pasipo wao kujua. Wanajua ni kawaida ya maisha, kumbe wamefungwa kwa maagano ya kipepo. Nafungua hizo kamba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasukuma moto uchome nguvu za giza hizo na maagano hayo yavunjike. Damu yako Mwokozi ikawakumbatie watoto wako, damu yako Mwokozi ikawafungue watu wengi. Watu wako wote tunaomba, tunahitaji kufunguliwa na wewe kwa damu ya Yesu. Asante Mwokozi, maana uko pamoja nasi. Asante Mwokozi, maana uko kazini. Ninajua na kuamini unatenda kwa jina la Yesu, mfalme mkombozi mwema uliye hai. Amen. Mtu wa Mungu naye nisikia, baki kwa zamu ya maombi, ukiliombea taifa lako, ukiliombea jamaa lako, ukiwaombea wapendwa wako, ukijiombea wewe mwenyewe, ili kwamba uweze kutolewa katika hizo mikataba za kishetani, ili kwamba uweze kuondolewa na Bwana katika hayo maagano ya kipepo ulioingizwa ndani. Wewe haukuwepo, yawezekana, lakini ukaingizwa wewe bila kujua. Na kuna wengine ambao wameingiza familia zao wao wenyewe katika maagano na mapatano na maagano ya kishetani. Bwana Yesu akutembelea, akukosesha amani, akuzungumzie habari za ujio wake, ili upate kufungulisha kizazi chako katika maagano ya shetani. Wengine wametoa uzao wa kizazi chao, ndiyo maana unakutana utasa unawasumbua. Wengine walienda kwa mitishamba wakatoa nafsi zao, lakini shetani hapani cha bure, anakwenda kukopi maneno ya Mungu. Unawaza umejitoa wewe mwenyewe, kumbe anafuata na jamaa lako itakalo kuja nyuma yako. Kumbe Mungu atusaidie na Mungu atushike mkono ili kwamba tuweze kusimama na kukata kila mikataba yote ambayo imefunga mafamilia zetu. Basi Bwana tubariki kwa neno hilo liwe kwenu na kwangu. Amen.